Nitawapeni wachungaji wanipendao moyoni, watakaowalisha kwa maarifa na busara, watakaowalisha kwa maarifa na busara. Nitawapeni wachungaji wanipendao moyoni, watakaowalisha kwa maarifa na busara, watakaowalisha kwa maarifa na busara.
Nami nitawaleta hata Sayuni, nami nitawapa ninyi wachungaji
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, hii ni ile siku ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu. Wakristo wa Mondo, mnamfahamu huyu kijana Paulo, amekuwa akikaa hapa misheni kwa muda wake wote, mmemlea ninyi wenyewe, na tunaona basi ni vema tuje tusherekee pamoja na nyinyi katika siku yake hii muhimu anapoingia katika hili daraja la ukleri. Kama nilivyosema jana, hii ni siku ya sala, tuzidi kumwombea Paulo ili aweze kupata neema anazohitaji na baadaye aweze kufikia katika daraja la upadri analolitamani. Sisi Wakristo wa Mondo tuendelee kusali. Pia kama nilivyosema jana, kwa mara ya mwisho hapa Mondo padri alipatikana mwaka 91. Ni miaka mingi mpaka sasa. Lakini basi kila kitu kina mwanzo, tena hakika huu ni mwanzo wa miito mingi katika parokia hii ya Mondo. Tuzidi pia tuliombee jimbo letu na tuzidi kuombea nchi yetu. Kwa namna pekee pia leo yupo hapa askofu msaidizi wa jimbo la Dodoma, Askofu Kibozi. Yeye ana historia na Mondo kwa sababu alishawahi kukaa hapa kama shemasi, na ilikuwa ni bahati nzuri anarudi kuja kutoa daraja la ushemasi. Karibu sana Baba Askofu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria milele, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie,
Lako wasitake kutumikiwa bali kuwatumikia ndugu zao. Tunakuomba umjalie huyu mtumishi wako anayependa leo kumteua kwa daraja ya ushemasi, awe na bidii katika kutenda, mpole katika huduma na thabiti katika kusali. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu sura ya 3 aya 5 hadi ya 9. Bwana alimwambia Musa akasema, ilete karibu kabila ya Lawi, ukawaweke mbele ya Haruni kuhani, ili wapate kumtumikia. Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili watumikie utumishi wa maskani. Nao watavitunza vyombo vyao vya hema ya kukutania na kulinda ulinzi wa wana wa Israeli, ili watumikie utumishi wa maskani. Nawe utawapa Haruni na wanawe hao Walawi wawe nao. Amepewa watu hao kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Neno la Bwana.
Bwana amenituma
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Naomba tuketi. Sasa yanafuata madhehebu ya awali ya kutolewa kwa daraja takatifu la ushemasi. Nitaomba hapa mbele tutoe nafasi kidogo. Naomba frateli moja alete viti viwili, kimoja kwa ajili ya baba askofu atakayepewa daraja na kingine kiandaliwe pale kwa ajili ya mteule wa daraja takatifu la ushemasi. Atasindikizwa na wazazi wake. Baba askofu atakuwa hapa mbele, atampokea mteule, na baada ya hapo yatafuata mahojiano kati ya askofu atakayetoa daraja na mkurugenzi wa miito. Baba askofu, tunaomba usogee hapa mbele. Yule atakayepewa daraja la ushemasi ajongee hapa. Frateri Paulo John Majuto. Wazazi wanamsindikiza, wanakwenda kumkabidhi, ikiwa ni ishara wamemtolea moja kwa moja kwa ajili ya huduma ya kanisa la Mungu. Naomba shemasi mteule, kabla, naomba usimame kwanza. Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyo ndugu yetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho kwa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba ameonekana anastahili.
Kwa msaada wa Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi.
Tuitikie sote tumshukuru Mungu. Tumshangilie Mungu. Basi baada ya kuteuliwa kupewa daraja takatifu ya ushemasi, inafuata homilia. Shemasi mteule, tunaomba uketi na baba askofu atatoa homilia yake.
Ndugu zangu wapendwa, Tumesikia neno la Mungu siku ya leo katika maandiko matakatifu, somo la kwanza likituelezea kuwa ukuhani huu umetoka wapi, na lilitengwa kabila kati ya yale makabila 12 ya wana wa Israeli. Kabila la Walawi lilitengwa kwa ajili ya kazi au huduma hii ya ukuhani. Na katika huduma hiyo, hata ilipofikia hatua ya kwenda kumiliki ardhi katika nchi ya ahadi, Walawi hawakupewa ardhi kwa sababu waliambiwa kuwa wao watatunzwa na haya makabila mengine 11. Uteuzi wa kabila la Walawi bila shaka ulitokana na malezi mazuri na desturi zao walizokuwa wamezipata kwa wazee wao, na ndio maana hata ikapelekea kabila hilo likachaguliwa na likawekwa rasmi kufanya kazi ya ukuhani, kuwasikiliza watu shida zao na kuwatatulia, lakini pia na kutoa sadaka mbalimbali zile za Agano la Kale. Huko ndiko tulikotokea. Katika somo la pili tumesikia habari ya mashemasi. Wale wa mwanzo kabisa walipatikana vipi, ambao wao baada ya mitume kuendelea na kazi ya kuhubiri habari njema, wajane walianza kulalamika, watu mbalimbali walilalamika kuwa wanakosa mahitaji yao. Roho wa Bwana akashuka juu yao na akawaambia wawachague mashemasi 7 wa mwanzo ambao watafanya huduma hiyo ya kusaidia kutoa huduma mbalimbali kwa hawa watu wengine ili mitume waendelee kuhubiri neno. Jambo hilo lilipendeza na tunaambiwa lilikuwa ni wazo la kicho, na wakawachagua kweli hao mashemasi ambao tumekuwa nao mpaka nyakati zetu, mpaka leo hii tunampata shemasi pia hapa Mondo. Shemasi sisi tunatumia lugha hiyo kwa Kiswahili, lakini asili yake ni diakonia, manake mhudumu, msaidizi ambaye anasaidia katika mambo mbalimbali, hasa kwa nyakati zetu ya altareni, yani huduma ya neno la Mungu. Kwa wale waliokuwepo tangu jana, ushemasi haujiwi haraka haraka, ila unaenda na hatua zake. Kwanza jana tulimweka katika hali ya useja, kwa sababu kwa hawa mashemasi ambao ni wa mpito, sio wa kudumu, sababu ushemasi uko aina mbili. Kuna ushemasi wa kudumu na mashemasi ambao wanapita katika ushemasi baadaye wanaelekea daraja takatifu kama la mteule wetu hapa. Kwa jana ilibidi apite katika hatua hiyo. Angekuwa kama ni wa kudumu, basi jana ilitakiwa afunge ndoa, alafu leo ndo apate ushemasi. Lakini kwa sababu ni wa mpito, jana tukamuingiza katika hali ya useja na tukamuombea sana, na tunazidi kumuombea katika hiyo hali ya useja. Na leo sasa, mpaka sasa hivi hapa tumeshamteua, ameshapiga tena hatua nyingine mbele, ameteuliwa kuwa shemasi. Tutaona mbele tutakavyoendelea kama tutafika hatua ya ushemasi au vipi, lakini walau mpaka sasa hivi ni mteule. Chochote kitakachotokea tunajua tu kuwa huyu ni shemasi mteule, kwa sababu tumekiri wazi hapa kuwa mkurugenzi wa mito amethibitisha, na sisi amemuombea, na sisi tumemuuliza, amekubali kuwa anastahili kupata daraja ya ushemasi, na sasa tunamteua. Na baadaye tutafikia iko kilele cha ushemasi kwa kumpatia kabisa sasa daraja. Nalo hili ni daraja kati ya yale madaraja matatu. Hii ni daraja ngazi ya kwanza ushemasi, daraja ngazi ya pili upadri, daraja ngazi ya tatu ni uaskofu. Na hapo hatuendi mbele zaidi.
Kwa hiyo katika hatua hii atakuwa na majukumu yake, na katika majukumu yako shemasi mteule utabatiza. Hiyo ni kazi yako ya msingi na ni ya pekee. Ukiwa unabatiza, sisi hatutakuuliza kwa nini unabatiza, na uifanye kwa moyo wote. Lakini pia atashuhudia ndoa. Akishuhudia, kunapokuwa na ndoa, akishuhudia ndoa, sasa hivi hii ndoa inawezekana sio sahihi kwa sababu shemasi ndio amefanya hivyo. Hapana, ana mamlaka yote ya kushuhudia ndoa, mradi tu kama ameshapata ile idhini ya serikali kwa nchi yetu, anashuhudia ndoa na ana uwezo wa kutoa hiyo certificate kwa wale watu wa ndoa. Kwa hilo linakuwa la msingi. Kama vile wale mashemasi wa mwanzo walivyochaguliwa kwa ajili ya kuhudumia mezani, wale waliohudumia mezani katika meza za kawaida, wewe meza yako itakuwa hapa altareni, utawahudumia watu, hatutakuhoji na wala usisubiri kuambiwa kuwa sasa muda umefika, nenda ukawakomunishe watu. Ni kazi yako ya msingi na ndio kuexercise hilo daraja unalopewa leo. Lakini utahusika kwa namna ya pekee kupeleka huduma ya Ekaristi au komunyo pamba kwa wagonjwa. Huko na kwenyewe utaenda ukawatie faraja na matumaini watu wanaoumia au wanaopita katika hali ngumu za maisha. Kama mashemasi wa mwanzo walitengwa na hasa kwa kuwasaidia, na wito wao ulikuja kwa ajili ya kuwaangalia wajane na mayatima, wewe utapaswa pia kuwaangalia kwa namna ya pekee wale wahitaji wote kwa kuwasikiliza haja zao. Utafanya shughuli hiyo kwa upendo mkubwa na kuomba huruma ya Mungu iwe juu yako. Sisi sote tunakuombea na tuna imani kuwa utume huo utautenda vizuri na kwa busara kama Roho Mtakatifu atakavyokutuma. Sisi wengine tunaalikwa sana kuanzia nyakati hizi na kuendelea kusali sana kwa ajili ya shemasi mteule wetu, ili kwanza afikie ushemasi, japo ni dakika chache tu, lakini pia yeye ushemasi wake sio wa kudumu, ni wa mpito. Umuombee sana ili apite salama katika hatua hiyo, aendelee katika ngazi ya pili ya daraja, yani upadri, afikie upadri. Sasa tungemwombea hilo lingine, lakini Roho Mtakatifu akipenda, ile ngazi ya kwanza ile, yani afike mpaka uaskofu, lakini hatua ya msingi kwanza hapa upadri afike. Akifika hapo, basi mengine Roho Mtakatifu anafanya kwa kadri jinsi anavyoona. Wajibu tulionao ni mzito na mkubwa, na ni heshima kubwa kweli kwetu sisi wote kama kanisa la Kondoa na la Tanzania kwa ujumla kumpata mchungaji mwingine. Tumtumie vizuri, lakini tusimsumbue kwa mambo yetu ya binafsi. Huyu anatengwa kwa kazi maalum. Soma katika kitabu cha Waebrania sura 5 ile anaelezea wazi kuwa kila kuhani mkuu amechaguliwa kutoka kwa watu, lakini amewekwa kwa ajili ya jambo linalomuhusu Mungu. Atatolea sadaka na dhabihu kwa ajili yake, lakini pia na kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo asithubutu mtu kumtumia kwa namna anavyopenda yeye au anavyotaka yeye. Ni chombo imara cha kanisa, tukiheshimu, tukipende, tukithamini. Tunapokuwa na shida za kikanisa za huduma, tumwendee. Sasa sio kuwa una shida huko, una mambo mengine mengine huko, unakuja tu kuomba tena msaada hapa, unakimbilia hapa, Unajua tulikuwa ni suluhisho. Sasa because uliambia utasaidia wajane na mayatima. Sisi mbona wajane na yatima sasa mbona utusaidii? Kazi yake kwanza ni kuwatia moyo kwa ushauri. Hana, anahitaji kutoka kwenu. Sasa ili aitimize na hiyo kazi vizuri, mumchangie. Mkishamchangia atawahudumia pia hata katika hiyo nafasi ya pili. Lakini kwa uzoefu unaoonyesha, wakati mwingine tunakuwa sio wakarimu sana katika kuchangia, na ndio maana kuwa wakati mwingine hiyo nyingine atashindwa. Hawezi kutoa kitu ambacho hana, mtamdai zaidi. Atatoa kile alichokuwa nacho, na kile atakachokuwa nacho ndio hiki ambacho tunamkabidhi leo, daraja hili la ushemasi na huduma hizo ambazo nimezieleza. Hizi ndizo ambazo taruhusiwa kufanya. Usije kwake ukasema nataka kuungama. Subiri. Na akiwa anafanya yeye peke yake ibada bila padri, wengine huwa tunakosea, tunaambia hivi kwa shemasi amesoma misa leo. Misa leo imesomwa na shemasi. Mimi nilikaa hapa Mondo, mnakumbuka eh? Nyakati fulani fulani hivi nilikuwa baba Paroko akiwa ameenda kutafuta mahitaji huko, kama amechelewa anafanya ibada hapa. Watu wakawa wananiambia hivi kwa misa ya leo imesomwa na shemasi. Hawakuwa tu makini, wangefuatilia kiuhakika hapo wao, mtu kama angeweza kunitengenezea zengwe lingeniangukia hilo, na leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo tutunze, hata tuangalie vizuri kwa makini. Kile kitu ambacho hukijui usikiseme, ulize hivi hii ni nini? Maana kipindi cha mpito hiki mnaweza mkamwekea gogo kubwa akashindwa kuruka. Lakini basi tunazidi kusali na kumwombea, na tuna imani kuwa mambo yote yatakwenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia ya Mhashamu Baba Askofu, nafuata sasa ahadi ya mteule. Shemasi atakuwa amesimama, naomba tumpokee mavazi yake, na yatafuata mahojiano kati ya Mhashamu Baba Askofu anayetoa daraja na shemasi mteule.
Mwana mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya ushemasi, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama msaidizi wa mapadri na kwa maendeleo ya taifa la Kristo?
Nataka.
Je, wataka kuishika siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Je, wataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, wataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yako, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yako hii?
Nataka.
Je, wataka kulinganisha bila kukoma maisha yako na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu vyake utavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi ataweka sasa ahadi ya utii akiwa amefumba mikono yake, akiwa amepiga magoti, Na Baba Askofu atamshika mikono yake na ataweka ahadi hiyo ya utii.
Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Tumpigie makofi. Basi sasa
Je, Mungu alianzisha ndani yako hilo tendo jema, yeye mwenyewe alikamilishe.
Amina.
Baada ya kuweka ahadi hiyo ya utii, sasa itafuata litania. Mhashamu Baba Askofu atatuongoza kwa sala na itakuwa imeandaliwa zulia hapa ambapo shemasi atajilaza kifudifudi, na sote pale tulipo tunaweza kuwa tumepiga magoti au kwa sababu ya mazingira tunaweza kusimama.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ammiminie kwa huruma neema ya baraka yake huyu mtumishi wake aliyependa kumwita katika daraja takatifu ya ushemasi.
Shemasi sasa atajilaza kifudifudi, nasi wengine tutakuwa tumepiga magoti kama mahali tulipo inawezekana, na wanakwaya watatuongoza kwa ajili ya kuimba litania.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Takatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Takatifu Yohane Mbatizaji, Takatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Andrea, Takatifu Yohane, Takatifu Maria Magdalena, Takatifu Stefano, Takatifu Ignasi wa Antiokia, Takatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Takatifu Agnesi, Takatifu Gregori, Takatifu Agustini, Takatifu Atanasi, Takatifu Yosefina Bakhita, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Teresa wa Kalkuta, Takatifu Yohane Paulo wa Pili, Takatifu Yohane wa 23, Takatifu Padre Pio, Takatifu Paulo, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani.
Kristo utusikilize.
Baada ya litania, Baba Askofu atasali tena sala ya kuhitimisha na baadaye tutamwomba shemasi mteule asimame.
Ee Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu, ili haya tuyatendayo tuyatekeleze kwa msaada wako. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, umtakase kwa baraka yako huyu mwana wako tunayemiminia, tunayeamini kuwa anafaa kupewa kazi hii, atimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa shemasi mteule tunaomba usimame. Sasa atakwenda mbele ya Baba Askofu, atapiga magoti. Mhashamu Baba Askofu akiwa amevaa mitra atamwekea mikono bila kusema chochote, na kisha atavua mitra na kusali sala ya kumweka wakfu. Mhashamu Baba Askofu akiwa amenyoosha mikono yake juu ya mteule atasali sala ya kumweka rasmi wakfu kama shemasi.
Uwe nasi Ee Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima, wayapanga yote kwa njia ya neno lako, ndiyo mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye nguvu na hekima yako. Wayatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi na mapaji ya mbinguni, na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa mitume wa mwanao waliongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wao wenyewe waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, umtazame kwa wema huyu mtumishi wako tunayemweka wakfu katika daraja ya ushemasi, ili atumikie katika altare zako takatifu. E Bwana, tunakuomba umshushie Roho Mtakatifu ili aimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, apate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia.
Awe mfano bora kwa fadhila zote za kiinjili, mwenye upendo lisilo na unafiki, mwenye bidii kwa wagonjwa na walio maskini, mnyenyekevu katika cheo chake, mwenye moyo wa unyofu na ulio safi, mwaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yake yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wake apate kuwa mfuasi katika taifa lako takatifu, naye akitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, adumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani aliyekuja si kutumikiwa bali kwa kutumikia, astahili kutawala naye huko mbinguni, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Basi kuanzia sasa huyu si shemasi mteule, ni shemasi. Makofi na vigelegele. Sasa atasimama na atavikwa mavazi rasmi ya kishemasi, yani stola pamoja na dalmatika. Wanakwaya, unaweza ukawageukia Wakristo ukawapungia mikono. Asanteni wanakwaya. Sasa anakabidhiwa zana yake ya kazi, yani kitabu cha Injili atakachokitumia kwa ajili ya kuwahubiria watu neno la Mungu.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Amani iwe nawe.
Asante. Sasa atapeana amani na wahasha maaskofu, alafu watafuata mashemasi wenzake. Mapadre tutampongeza na wazazi wengine baadaye. Peana amani na mashemasi wenzake, baba na mama wanakuja kwa furaha zote walizo nazo. Unaweza ukawageukia wazazi, mapadre.
Sala ya Nasadiki.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Naomba tuketi sasa, ni wakati wa matoleo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako
Kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu. Ee Baba uliye mtakatifu, mwanao alitaka kuwatawadha wanafunzi miguu ili kutupa sisi kielelezo. Tunakuomba uvipokee vipaji vya utumishi wetu na utujalie ili kwa kujitoa sisi wenyewe kama dhabihu ya kiroho tujaziwe roho ya unyenyekevu na juhudi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Huduma nyingine zitekelezwe katika kanisa. Maana yeye mwenyewe analipamba taifa alilojipatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wa kindugu amewateua pia watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwawekea mikono. Nao walitangulie taifa lako takatifu katika mapendo, waliishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wajitahidi kufanana na sura ya Kristo mwenyewe, na wadumu katika kushuhudia imani na upendo wake kwako. Kwa hiyo, Ee Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia, dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, Akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanayo yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu, na kuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na uteule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Andrea msimamizi wa parokia hii, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Bernardini Mfumbusa, pamoja na maaskofu wote, na huyu mtumishi wako uliyemteua awe mhudumu wa kanisa kwa kumpa leo daraja ya ushemasi, na waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi,
Katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Yote utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, napotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani ya Kristu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Sasa ni wakati wa kukomunika. Wanaokaribishwa ni wale Wakatoliki waliojiandaa. Mashemasi watawafikia huko mlipo kwa ajili ya kumpokea Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Wanakwaya, karibu.
Bwana, uwajalie watumishi wako walioshibishwa kwa chakula na kinywaji cha mbinguni, ili katika kupania utukufu wako na wokovu wa waamini watambulikane kuwa watumishi waaminifu wa Injili na wa sakramenti na mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu aliyekuita kwa huduma ya watu katika kanisa lake, akujalie bidii nyingi kwa ajili ya watu wote na hasa wenye huzuni na maskini. Mungu aliyekupa mwenyewe kazi ya kuihubiri Injili ya Kristo, akusaidie ili kwa kuishi kufuatana na neno lake upate kuwa shahidi wake mnyofu na mwenye moto moto. Mungu aliyekufanya kuwa mgawaji wa mafumbo yake, akuwezeshe kuwa mfuasi wa mwanaye Yesu Kristo na muhudumu wa umoja na amani katika ulimwengu. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.